Ni klipu gani ambayo unaikumbuka ilikuletea labda ukapata msononeko, mfadhaiko mpaka ukasema da, jamani, hivi watu ndo waliipokea hivi?
Ulishambuliwa.
Mm.
Yes, ni klipu mbili tu, lakini moja kubwa ilikuwa ni kuongelea walinzi. Na nilisema kuna walinzi na security
Mm.
Mm.
guards.
Mm.
Sasa hiyo ya walinzi ukichekishia niko chini ya taasisi, nasoma kwenye taasisi.
Mm.
Kwa hiyo nikasema walinzi ni watu wa korofi korofi, ila security guards wanakuambia welcome to university,
Mm.
Mm.
good morning, you look good, welcome. Lakini walinzi ni watu wa mbona hujavaa hivi?
Mm.
Mbona mpaka lipstick? Wewe ni mwanafunzi kweli? Yeah, so hiyo ilileta shida kwa sababu niko chini ya taasisi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo taasisi inategemea kwamba huyu anaitarget walinzi wetu.
Mm.
Wakati mimi nilikuwa
Mm.
Mm.
nafikisha kitu ambacho tushaona hadi kwenye mahospitali, walinzi ni wasumbufu sana.
Mm.
So you understand?
Mm.
Hiyo ilinipa shida sana.
Kwa uliitwa chuoni.
Uh-huh.
Yeah, kuna namna waliniambia like hii, sema uzuri walibidi wanikalishe chini wananiambia tunaweka sheria kwa walinzi kwa sababu ya watoto.
Mm.
Mm.
Chuoni kwetu kuna diploma na degree. Degree tumekuwa, ila diploma bado
Mm.
Bado.
wanahitaji uangalizi.
Mhm.
Walinzi wasipokuwa wakali, yawezekana watu wakaingia na nguo ambazo sio sahihi.
Sio sahihi.
Mm.
Eh.
Na Khadija ungekuwa unagombana na walinzi wewe.
Kwamba mi sijasoma chuo.
Ah, nimesema tu, nimesema.
Kwa nini mimi naonekana mtukutu?
Wewe.
Eh. Hmm.
Haya.
Na ipi ambayo clip ambayo ilikufanya sasa kila mmoja amjue rais wa first year?
Clip ya kwanza kabisa nahisi ndo ilikuwa the best. Ile ya kusema hatuelewi darasani, tunasikia mwalimu anaongea.
Mm. Mm.
Mwalimu anapitisha slide 19, wewe ndo kwanza uko ya kwanza unajifunza what is what? Yeah, ile ilileta mwitiko kwa sababu wote ambao waliwahi kusoma wanakumbuka siku ya
Mm. Mm.
Mm.
kwanza chuoni ilikuwaje.
Mm.
Kwa watu wengi waliitika, bado hamjasema, mtaona.
Okay.
Yo, so.
Okay.
Mhm.
Haya.